Sababu ya tatu ambayo watu walionekana kuiongelea sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuwa amefail kuperform kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch, nimeweza kukuletea sababu mbili hapo nyuma kwenye video zilizopita, kwamba sababu ya kwanza ilikuwa ni ya Mama Dangote kujizimisha akapelekwa hospitali kisa tu amemwona mwanaye kaenda kumsapoti Tanasha, kwa hiyo Diamond Platnumz ikamlazimu arudi Tanzania kwa haraka. Sababu ya pili nikakwambia kwamba ilikaa kibiashara zaidi kwa sababu Diamond Platnumz angeperform basi watu attention kubwa ingekuwa kwenye show ya Diamond na sio uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Lakini kwa sababu Diamond Platnumz aliacha kuperform, manake attention kubwa ya watu ilikuwa ni kushuhudia mwanadada Tanasha Donna Oketch anafanyaje huo uzinduzi pasipo Diamond. Unaona kwamba anafanyaje huo uzinduzi pasipo Diamond, lakini tekniki zote alikuwa ameshapewa na vitu kama vile hizo. Ni sababu mbili ambazo nimeweza kukuletea. Sababu nyingine ambayo watu walionekana kuitrendisha kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond Platnumz tunamjua ni jamaa fulani hivi ambaye anapenda sana totos. Ninaposema anapenda sana totos, manake anapenda sana jinsia zile za kike, au sio? Ya, ni mnyama fulani hivi ambaye watu wanasema kwamba haachii ndege ikishaingia kwake, yeye anachinja. Anasema ndege ikiingia kwenye kichali chake anachinja. Kwa nini ndege aiache bwana wakati imeingia kwenye kichali chake kumbugudhi? Kwa hiyo anapita nayo. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye watu wanasema kwamba ni mtu wa totos, na ukiangalia stori nyingi za Diamond Platnumz utagundua kwamba huko nyuma mambo yake si haba kwenye watoto, au sio? Ya, kashatembea na watoto wengi sana. Lakini yote na yote ni kwamba watu wanadai kwamba stori kubwa ambayo ilimfanya au sababu kubwa ambayo ilimfanya Diamond Platnumz ashindwe kuperform kwenye ule uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch ni kwamba alikuwa anawahi nyumbani kwa sababu ya ex wake. Alikuwa anawahi nyumbani sababu ya ex wake. Kuna rumors ambazo design kama zinaonekana kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Esma Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya kumuunganishia Diamond Platnumz kwenye ma-ex ambao anawahitaji. Unajua tena ukishaachana na mwanamke unakuta sometime mwanamke ana move on, au sio? Anakuwa na bwana mwingine, kwa hiyo unapomtaka sometime inakuwa ni ngumu sana kumpata. Unajua hawezi mtu eti kisa ulikuwa naye katika mahusiano mkaachana then ukamuhitaji ukampata kirahisi kama ambavyo nadhani. Lakini wanasema kwamba kwenye familia ya mama Diamond Platnumz bwana Diamond Platnumz mara nyingi sana waga anaunganishiwa watu mbalimbali na Esma Platnumz. Esma Platnumz anajiita Yuda, na wanasema kwamba huyo huyo Yuda akisha kuamulia kukufanyia timbuli timbuli kama wewe ni mpenzi wake Diamond, basi lazima utoke. Wanasema alihusika katika kuvunja penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan, lakini pia kwa sasa hivi watu wanasema kwamba anang'ang'ana kuvunja penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna, huyu huyu Esma Platnumz. Kwa hiyo watu wanadai kwamba sababu ambayo ilimfanya Diamond Platnumz kuja Tanzania kwa haraka ni kwamba alikuwa anamuwahi ex wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Unajua kuna story kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ushikaji wake pamoja na Esma Platnumz unazidi kuwa mkubwa sana. Yaani wanapostiana kwenye ukurasa zao za Instagram, wanasapotiana. Hamisa Mobetto anaenda kununua nguo kwa Esma, anaenda kushona vitenge kwa Esma. Kwa hiyo ni watu ambao wasiva wanaonekana wana ukaribu sana. Niliona pia kwenye birthday ya Esma Platnumz pote pia alimposti Hamisa Mobetto kwenye Insta story yake akaandika happy birthday Chima, au sio? Esma Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni watu ambao wanaonekana wana ushikaji wa karibu. Sasa watu, swali kubwa ni kwamba Esma Platnumz anakuwaje na ukaribu na ex wa Diamond kuliko Tanasha Donna Oketch ambaye ni mpenzi halali wa Diamond. Watu wengi sana hiki kitu kilikuwa kinawachanganya. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoka Kenya kwa dharura, kwa ghafla, watu wakasema kwamba inawezekana hapa kuna kitu nyuma ya pazia. Kesho yake tu story kubwa ambayo ilionekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond Platnumz amemuona yupo out Shell akiweka mafuta, alafu kwenye gari yupo na Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz watu wamemnasa kwenye kamera zao za uchochoroni kwamba yupo Shell anaweka mafuta, alafu ndani ya mchuma yupo na mtoto Hamisa Mobetto. Watu wakasema he, kumbe ndo sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz ashindwe kuperform kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Yaani hii ndo sababu kubwa. Unajua hiki kitu watu hawakutaka kuamini kwa haraka haraka, kwa sababu wengine walianza kusema kwamba mbona hiki kitu ni TBT, mbona hiki kitu ni ya zamani. Lakini kuna wengine wakasema kwamba hapana bwana, ni kweli hii kitu imenaswa jana usiku baada ya Diamond Platnumz kuweza kurejea kutoka Kenya. Watu wakasema kwamba inawezekana Esma Platnumz alimpigia simu Diamond kwamba oya, vipi sasa inaonekana Hamisa anakuhitaji na vitu kama vile, alafu wewe uko mbali na nini, unaona. Kwa hiyo Diamond Platnumz akasema siwezi kuacha hiki kitu bwana, lazima nichezee fursa vizuri. Akaamua kumpiga chini Tanasha Donna Oketch kwa sababu yupo tu, au sio? Tanasha ni mwanamke ambaye yupo tu kwa Diamond kwa sababu ni mpenzi wake, wanaishi yote pamoja. Lakini kumpata Hamisa Mobetto unakuta ni bahati nasibu kwa sababu hawaishi pamoja. At the same time Hamisa Mobetto ana mahusiano yake mengine na hisi, japokuwa hajayafanya kuwa public, anasema yuko single, lakini ana mwanaume bwana, ana mwanamke mzuri vile, hauwezi kukaa single bwana. Wewe kweli hapana bwana, Hamisa hawezi akakaa single. Wewe unamuona hapo Hamisa hata kwenye hizo picha tu kwamba Hamisa anaweza kukaa single? Hapana bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz alipoona kwamba Hamisa tayari kaingia mkenge na Esma Platnumz kampigia simu kwamba oya njoo, Esma Platnumz kwamba yeye ni mfanya mipango, au sio? Yeye anakuwa ni kama vile nani yule, yeye ni kama vile nani, nashindwa kumpatia jina halisi kwa sababu nashindwa kupata jibu la mfanya mipango kwa issue kama hizo. Kwa hiyo akampigia kakake simu na kumwambia kwamba brother, fanya uje bwana, Hamisa Mobetto kajacking. Kwa hiyo huyu Diamond Platnumz akaona sio kesi, sio issue, akaamua kutoka Kenya na kuja Tanzania kula bata za hapa na pale, yeye pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu ilikuwa ni golden chance ambayo wanasema kwamba sometimes golden opportunity never come twice, au sio? Kwa hiyo hii hapo ni kama vile ilikuwa ni fursa ya dhahabu, fursa ya thamani kwa Diamond Platnumz. Sasa akaamua kutoka Kenya na kuja Tanzania. Hiyo ni sababu ambayo ilionekana kutrend kwamba wameweza kunaswa na vitu kama vile. Sio issue, sio case. Mimi pita na sababu mbalimbali ambazo nyingi ambazo zinaonekana kutrend na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz bwana sababu kubwa ambayo ilimfanya atoke Kenya ni ipi? Usisahau kusubscribe katika channel yetu kama wewe ni mgeni, lakini pia shusha comment yako kuhusiana na hii sababu ambayo nimeweza kukuletea kwamba sababu ambayo ilimfanya Diamond Platnumz kuweza kutoka Kenya ni Hamisa Mobetto. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.